Mimi nataka nipasue kuhusu Yanga. Yanga mwaka huu inatisha. Kwanza tunajivuna na tunajidai tumesajili vya kutosha. Kulia ukimtupa Juma Shabani, kushoto ukimtupa Kitwana na katikati ukimtupa Fei Toto na mbele kule ukipanga listi ambayo ya Yanga mwaka huu inatisha sana. Mimi nawaambia washabiki wa Yanga nchini kote Tanzania walipokuwepo, mwaka huu safari yetu ndefu haishii hapa. Ipo uwezekano tukapasua mpaka nusu fainali ya kombe la Afrika duniani.
Eh bwana eh. Kwa nini unajiamini hivyo?
Najiamini kwanza, naiamini Yanga. Yanga kama Yanga kwanza tumetimia kuanzia washabiki, wachezaji, viongozi, timu mzima ya Yanga imetimia na tunatamba kwa vishindo. Hatuna pressure, hatuna wasiwasi. Mwaka huu watu wakae vizuri, washabiki wa Yanga washangilie kusema Yanga kama tupo vizuri sana na tunajiamini. Kuanzia usajili, kwanza tumesajili vizuri. Ingawa majirani zetu wanaongea wanafanyaje, kuongea ndo mpira ndo mchezo, lakini sisi tunajiamini tena tunatembea kifua mbele. Wewe, kuna mtu anaitwa Juma Shabani, kuna mtu pale alikuwa zamani anaitwa Tuisila Kisinda, TK Master kaondoka, kaja mtu huyo anaitwa Tractor. Kuna mtu anaitwa Jesus Moloko, yani jina la Yesu.
Morocco.
Yani yule mtu hatari, huyo mtu anakimbia kama Yesu. Jesus Moloko, kuna Fei Toto. Yani timu yetu isiyo na pressure kama vile zamani ilivyokuwa akina Selekine Sikinde Mbunga, akina Kitwana Manara, na sasa hivi Yanga imerudi ile ya kizamani kabisa. Washabiki wapenzi, msiwe na pressure na Yanga yetu. Tulieni. Majirani zetu tunawaeleza tumejipanga.